Wanaharakati wa kupiga ukeketaji miongoni mwa wasichana katika kaunti ya Isiolo wametaka uwajibikaji wa pamoja kwa wananchi wote ili kukomesha visa vya ukeketaji vinavyotarajiwa kuongezeka wakati wa likizo hii ndefu ambapo wanafunzi watakuwa nje ya shule kwa muda wa miezi 2. Na wakizungumza wakati wa kongamano la washikadau lililofanyika Isiolo hapo jana, wanaharakati hao walibainisha kuwa imekuwa ni mtindo miongoni mwa wazazi kutoka jamii za wafugaji kuwafanyia wasichana wao tohara wakati wa likizo ndefu ya mwezi wa Disemba. Na walisema kuwa ni muhimu sana kwa jamii yote kuwa angalifu wakati huu ili kuwalinda wasichana dhidi ya kaida hiyo dhalimu ambayo inawatia katika hatari ya kufanyiwa vitendo hivyo haramu.
Usikasirike bwana Ismail. Somali na Borana ni lao.
Kuna hii swala enye wasichana wadogo wenye wakipata mimba na wajakeketwa. Jamii yetu inasema hawa watoto si watoto, ni watoto wenye wanapatiwa majina yenye mbaya mbaya, na sana unakuta hawa wasichana watoto wanasubjectiwa into trauma kwa sababu either unafosiwa mtoto auliwe, na asipouliwa unafukuzwa kwa hiyo boma, huwezi olewa na hiyo kijana. Pia hizi ni dhuluma ya kijinsia yenye tunataka tuangazie.
Watoto wakikuja wanafaa kuangaliliwa na wakuwe macho, especially this long holiday. Wakuwe macho hawa watoto wasidhulumiwe, hata kama wanaenda kutembelea wazazi ama kutembelea familia, isikuwe ni excuse ya kukata hawa watoto.